Aya 40 ya Surah Fussilat, innal ladhina yulhiduna fi ayatina, hakika wale ambao wanakanusha katika aya zetu, la yakhfauna alaina, hawajifichi kwetu. Ilhadi ni kukanusha, kukataa kabisa kuwepo maneno ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yulhiduna, hakika wale ambao wanakanusha. Wale wanaosema hakuna Mungu pia wanaitwa mulhiduna, wakanushaji, wasema hakuna kabisa Mungu. Hasa kuna watu katika dunia hii design mbalimbali, na hasa katika zama zile wakati Qur'an inateremka kulikuwa kuna kufuru za aina nyingi kweli. Hivi sasa hivi zipo, lakini zimepungua zile aina zake. Kila siku zikaenda mbele, ukafiri kama vile unaungana na kupunguza makundi, kutengeneza aina zinazofanana fanana. Wako waliokuwa wakisema hakuna Mungu kabisa, na wako waliokuwa wakisema Mungu yupo lakini hasemi chochote, kama vile bubu kaumba ulimwengu kauacha tu, hakuna aya aliyoteremsha, hakuna mtume aliyomleta, hakuna chochote, anatumbua macho tu. Mbona wanafanya hivi? Yaani anashangaa shangaa hivi, Mungu mwenyewe kaumba ulimwengu, halafu anashangaa mambo yanayotokea, hana muongozo wote aliotoa. Wako watu walikuwa wana kufuru za aina hiyo. Innal ladhina, hakika wale ambao yulhiduna, wanakanusha, fi ayatina, katika aya zetu, wasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha aya wala hakusema na mtu yoyote. La yakhfauna alaina, hawajifichi kwetu, waacheni tu, tunawajua hao ni akina nani na mawazo yao ni yepi, wasikusumbueni nyinyi. Endeleeni na imani yenu ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kazungumza na watu kwa maneno ya kufahamika, mwendo mdundo. Endeleeni na imani yenu, msibabaike. Huo ni upepo unapita, haumbabaishi kabisa mtu na safari yake. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina, wale ambao wanazikanusha aya zetu, la yakhfauna alaina, hawajifichi kwetu. Afaman yulqa fi nnari, je basi atakayetupwa motoni khairun ni bora, amman yati aminan, au yule atakayefika akiwa na amani yauma alqiyama, siku ya kiyama, yupi bora? Hawa watatupwa motoni wanaosema Mungu hayupo au wanaosema yupo lakini hajasema chochote, watatupwa motoni. Hawa walioamini watakuja na amani siku ya kiyama kwamba Mungu yupo na kasema na watu na mwongozo ndio huu. Ndio yale nilokuambieni ya yule Mrusi anaitwa Bukharin, ambaye ametoka katika kijiji cha Bukhara alikozaliwa Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Alikuwa kiongozi wa chama cha kikomunisti cha Urusi wakati wa kiongozi anaitwa Joseph Stalin akitawala katika Jamhuri ya Kisoviet ya Urusi. Joseph Stalin alifika mahala akatoa amri kuwa katika nchi yake kuamini kwamba kuna Mungu ni dhambi, na kwamba mtu yote anayeamini kuna Mungu hatakiwi kuwa raia wa nchi hiyo, ama afungwe au achezee mikwaju, aachane na itikadi hiyo. Katika kamati kuu ya uongozi ya chama cha kikomunisti cha Urusi alikuwa kwa mtu mmoja anaitwa Bukharin, wao wanamuita Bukharin, ambaye anatoka katika kijiji kile kile alichozaliwa Muhammad bin Ismail al-Bukhari, huyu aliyepokea hadithi, ambaye naye ni Mrusi kwa asili. Akamchallenge kwenye kamati kuu, akamwambia, nyinyi mnasema hakuna Mungu, sisi tunasema Mungu yupo, ushahidi wenu nini? Wakasema Mungu hatumuoni, Mungu hatumsikii, Mungu hatumnusi, hatumgusi, hatumrambi, haingii katika five sense organs, katika hisia tano za mwanadamu hapatikani Mungu. Huwezi kumuona, huwezi kumgusa, huwezi kumnusa, huwezi kumramba, huwezi kumsikia akisema. Kwa hivyo Mungu hayupo kwa mantiki hiyo. Akamwambia hilo halionyeshi kuwa kitu hakipo, linaonyesha kuwa kitu hukijui. Kwa sababu kitu kilichoko nyuma yako sasa hivi wewe hukioni, hukinusi, hukigusi, hukirambi, kiko nyuma ya kichogo chako tu. Sio kwa maana hakipo, maana yake hukijui wewe tu. Semeni Mungu hatumjui, msiseme hayupo. Na kama hamumjui nyinyi, je, ikiwa tushakufa tukaja tukamkuta yupo, si tumekula hasara? Ni afadhali kuamini yupo, tukifa kama hatukumkuta basi hakuna hasara yote, lakini tukiamini hayupo tukaja tukafa, tutakuwa tumekula hasara kama yupo. Akafukuzwa kwenye hiyo kamati, akatolewa kwenye uongozi kwa sababu anatetea habari za imani ya Mwenyezi Mungu, Bwana Bukharin. Sasa Mwenyezi Mungu asema watu namna hii hawajifichi kwetu. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina, wale wanaokanusha aya zetu, la yakhfauna alaina, Hawajifichi kwetu. Afaman yulqa fi nari, je, atakayetupwa motoni khairun ni bora, amman yati aminan, au atakayekuja na amani yauma alqiyama, siku ya kiyama, kasalimika, kamwamini Mungu, kaziamini aya za Mwenyezi Mungu, yupi bora? I'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka. Amri hii ni amri ya kukomoa, amru ta'jiz. Mwenyezi Mungu asema fanyeni mnavyotaka, nimetoa uhuru katika hii dunia, jifaragueni, fanyeni mnavyotaka, lakini mjue iko siku nitawatia mkononi, nitawahesabu na kuwalipa. Duniani nimekupeni uhuru, tambeni. Inaitwa amru ta'jizi, amri ya kukomoa hiyo. Fanyeni mnachotaka. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa mnachofanya anaona. Kwa hivyo vyote vinarekodiwa, anawakomoa. Fanya utakavyo, lakini ujue kumbukumbu zinaandika. Ndo ile ya kusema mtu kaingia hotelini kuna buffet. Buffet meza kubwa imewekwa vyakula, unaambiwa we kula shiba yako, lakini ujue kuna hesabu kule inakusubiri. Kama ni 10,000 lazima ukalipe 10,000. Sasa kula uwezo wako wa kula. Kama ni 5,000 kuna 5,000 buffet inaandikwa pale, buffet 10,000, buffet 20,000, ule unavyotaka, lakini kuna malipo kule. Sasa na hapa duniani Mungu katupa buffet sisi, tule tunavyotaka, lakini tujue huko kuna malipo kwa kila tunachokifanya. I'malu ma shi'tum, fanyeni mnachotaka. Innahu, hakika yeye, bima ta'maluna basir, kwa anachofanya mnachofanya anaona, yote yanawekwa kwenye rekodi. Inatisha kweli kweli kwamba hii maana yake Mwenyezi Mungu anatuonesha kuwa ana uwezo mkubwa sana, na kwamba sisi tunatakiwa tuwe na nidhamu kubwa katika kila tunachokitenda, kwa sababu kila tunachokifanya anakiona. Na hapo ndo penye mambo makubwa sana, kwa sababu tunaonekana. Innal ladhina kafaru bidhikri, hakika wale waliokufuru kumbukumbu hii wanaoletewa ya Qur'ani ya Uislamu, lamma jaahum, pale ilipowafikia, wa innahu, na hakika kumbukumbu hii la kitabu na aziz, kweli ni kitabu kitukufu cha Qur'an. Innal ladhina kafaru bidhikri, wale waliokufuru kumbukumbu hii walioletewa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani ameiita dhikri katika maeneo mengi sana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Ameita dhikri kumbukumbu kwa sababu inafanya kazi ya kukumbusha watu wajibu wao katika dunia hii, wamtambue Mwenyezi Mungu, wajijue kuwa hapa wameletwa kwa madhumuni maalum na wataondoka kwa madhumuni maalum. Iwakumbushe muda wote, kama wakiachwa hivi hivi watajisahau. Na hii ni neema tu ya Mwenyezi Mungu kuleta kumbukumbu ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ni neema yake na mapenzi yake kwa ulimwengu. Angesema mmekupeni akili imetosha, sileti kumbukumbu yoyote, mtajikumbusha kwa akili zenu. Tungemdai nini sisi? Tungebaki tu tunababaika na akili zetu hizi. Akasema hapana, nawapenda sana waja wangu, pamoja na kuwapa akili niwapelekee na kitu cha kuwakumbusha. Wana tabia ya kusahau na mimi nimewaumba hivyo, basi ngoja niwapelekee kumbukumbu. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Na kweli hakika tumewepesisha Qur'ani kwa ajili ya kukumbuka, lakini je, wako wanaojikumbusha kupitia hii Qur'ani? Kwa Qur'ani kazi yake kukumbusha watu. Innal ladhina kafaru bidhikri, hakika wale waliokufuru ukumbusho huu, lamma jaahum, ulipowajia, wa innahu, na hakika huo ukumbusho, la kitabu na azizun, ni kitabu kitukufu sana hichi.